Hata leo Mungu anakuambia angamiza kitu chochote ambaye inaleta dhambi katika maisha yako. Usibakishe, angamiza chochote ambaye haipendezi Mungu. Haleluya. Kitu chochote ambaye Mungu amesema uangamize katika maisha yako ili akubariki, ni lazima uangamize kitu chochote, usibakishe. Kwa sababu Sauli yeye alibakisha, kwa sababu kuna mambo alitamani kwa moyo wao, kwa sababu walikuwa wengi, walikuwa na wanajeshi na watu wengine. Kila mtu akajitwalia kilicho kizuri katika hiyo nchi. Ng'ombe, kondoo kwanza ndio ilichukuliwa kwa sababu ya maziwa, kwa sababu ya kuchinja. Hiyo ndio kwanza waliteka, wakaichukua kwanza hiyo. Haleluya. Kwa sababu walijua wanaenda kukunywa maziwa, watachinja na watakula nyama. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza walichukua. Tena walichukua punda na ngamia, kwa sababu walijua kwamba hizi ni vitu ambaye ni mzuri kufanya kazi kule shambani na kututumikia. Akaona watu ambaye walikuwa wanono wanono, wanaume wana nguvu sana, kwa sababu walijua tukichukua hao wanaweza fanya kitu huko. Pia wakaona mfalme ya kwamba anafaa wasimuue, wamteke ili wapate sifa kwamba walipofika katika hii mji waliteka mpaka mfalme, wakapeleka. Walipofika asubuhi kule Israeli, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaongea na nabii Samueli, akamwambia Sauli mfalme hakufanya vile nilivyosema, na mimi Mungu nimejuta kwa kumpaka mafuta awe mfalme wa Israeli. Mungu akasema, ningelijua kama ingekuwa mwanadamu, nimesikia vibaya, singelipaka kuwa mtu ambaye ni mfalme. Samueli akalia usiku na mchana, akatubu dhambi hiyo, akamwambia Mungu nisamehe, kwa sababu Samueli ndio alimpaka mafuta awe mfalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Walipokutana na mtu wa Mungu, akamwambia ubarikiwe sana, nimetenda kama vile Mungu amesema. Sikia uongo sasa inaingia hapo. Anajua hakutenda, lakini alimwambia mtu wa Mungu ubarikiwe sana, Bwana akubariki sana, kwa sababu ulinituma niende kwa Waamaleki na nimefanya kazi ya Mungu. Hiyo ni uongo. Anadanganya mtumishi wa Mungu. Na tayari Mungu ameongea na mtumishi wa Mungu Samueli, nabii wa Mungu, akamwambia ametenda dhambi kwa sababu hakulitii vile nilisema. Naye sasa anakuja anadanganya mtu wa Mungu. Oh, ubarikiwe sana, Bwana abarikiwe sana. Nimelitenda, nimefika salama, nimetenda kama vile Mungu alisema. Unajua Samueli alisema nini? Alimjibu akamwambia, mbona nasikia sauti ya kondoo na ng'ombe? Hiyo ndio jibu alimwambia. Wewe unaniambia ya kwamba umetenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, umetii, lakini ninasikia sauti ya ng'ombe na kondoo imetoka wapi? Haleluya. Kwa sababu Samueli alikuwa mzee sana, alikuwa amekuwa mtu mzee sana, lakini alisikia sauti, na huyu mtu ananiambia ametenda kazi ya Mungu, lakini nasikia sauti ya kondoo na ng'ombe na vitu vingine. Yule mfalme akajitetea akasema, watu walipowaona hayo ng'ombe na kondoo na vitu zingine, wakasema tuchukue hii ili tuende tutolee Mungu dhabihu. Hapo ndio makosa ilitokea. Na Samueli akamwambia, uliambiwa uangamize kila kitu, hukuambiwa ulete zingine za dhabihu. Uliambiwa uangamize kila kitu, haukuambiwa ulete chochote. Hata mfalme ukamleta. Haleluya. Kuna mambo zingine ambapo Mwanadamu anaweza jifikiri ya kwamba ako mbele za Mungu, lakini hayuko mbele za Mungu. Unaweza fikiri ya kwamba wewe uko katika mpango ya Mungu, kumbe umetoka nje, hauko na Mungu. Wewe unafikiri ya kwamba Mungu anakusikia na kumbe Mungu hakusikii. Wewe unafikiria ya kwamba Mungu anakusikia na kumbe alitoka kitambo kwako. Wewe unafikiria kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe sio mtumishi wa Mungu. Mungu alikuacha kitambo kwa sababu ya kutotii maneno ya Mungu, kwa sababu ya kutotumikia Mungu kwa ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mmoja unaweza changanyikiwa sana, mtu anaweza akachanganyikiwa kwa mambo mingi sana, kwa sababu wewe unapanga Mungu, wakati Mungu anakupanga wewe unapanga Mungu. Sauli alijaribu kupanga Mungu na Mungu amemwambia fanya hivi, enda uue hiyo watu. Sasa yeye akaona ya kwamba Mungu hupenda dhabihu na sadaka, wacha nitoe hii niende nikamchinjie. Na Mungu hakumwambia. Mungu hakuhitaji hiyo sadaka, hakuhitaji hiyo dhabihu yake. Alisema angamizeni hiyo watu, watoto wadogo, wanawake na wanaume, na punda na kila kitu isibaki kwa hiyo, muangamize kabisa. Naye akalete. Saa ingine unaweza changanyikiwa sana kwa mambo za dunia, unajaribu kutengenezea Mungu barabara kwa maneno yako, kwa mawazo yako mwenyewe, bila kusikiza sauti ya Mungu amesema nini. Ni bora kusikia sauti ya Mungu, mwelekeo ya Mungu inanielekeza wapi na ni kitu gani Mungu amesema, ili usije ukakosea ukifikiri ya kwamba Mungu yuko na wewe na hayuko na wewe. Samueli akasikia vibaya sana, akatubu mbele za Mungu kwa hiyo dhambi. Ndipo Samueli akaamuru tena, akasema hiyo mfalme auawe na hizo vitu yote iliyoletwa iuawe tena, kwa sababu Mungu alisema wasibaki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samueli akamwambia kwamba kutii ni bora kuliko mafuta. Haleluya. Kutii ni bora kuliko mfalme, kuliko wewe kuwa kiongozi. Kutii neno la Mungu ni bora zaidi kuliko kila kitu, maana Mungu alikutuma. Haleluya. Akasema ya kwamba kuasi ni kama dhambi ya mchawi. Kutosikia Mungu ni kama wewe ni mchawi. Yametaja kwa mstari wa ngapi mchawi? 23. Hebu soma hiyo 23. Hata ile mganga wewe unaendanga kwake, hiyo Mungu anakasirika naye. Maana Mungu amesema na mchawi asiishi, auawe. Sasa anasema kutosikia Mungu ni kama dhambi ya mchawi. Kwa sababu hakuna huruma kwa mchawi yeyote, kwa sababu anaua, ni adui. Sasa Mungu hapa anasema ya kwamba ni kama ukiasi kutotii Mungu ni kama hiyo dhambi ya mchawi unahesabiwa wewe kwa kutotii Mungu. Vile mchawi anahesabiwa na wewe unahesabiwa pia hiyo, kwa sababu hukutii Mungu, hukusikia Mungu. Mungu amesema wacha dhambi na bado unabakisha nyingine. Unajua hapo ndio shida. Wewe unakuja kanisani na bado tu kuna mambo umebakisha. Kuna kondoo yako na mbuzi yako umebakisha kwa moyo wako. Kuna watu wazuri ndani yako umebakisha. Kuna kitu fulani iko ndani yako. Na wewe unasema ya kwamba umeokoka na bado kuna vitu umeificha kama mfalme Sauli. Sasa Mungu atakuhukumu na hiyo kwa sababu umejibakishia kakitu kidogo ama kitu nyingi katika maisha yako ambayo wewe mwenyewe unaificha, na Mungu anaiangalia, anakuhukumu hapo. Neno la Mungu linasema ya kwamba Samueli akamwambia Sauli, Mungu amekukataa wewe, kutoka leo usiwe mfalme ya Israeli tena, Kwa sababu hukusikia sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa wewe utakuwa mfalme tena ya Israeli. Ile mafuta iliyopewa yeye ikaondolewa, akabaki akiwa Sauli. Mafuta ile ilikuwa na nguvu ambaye Mungu alikuwa akiongea na Sauli mfalme iliondolewa, Mungu akaiondoa. Sauli akabaki peke yake bila Mungu. Mungu akaondoka. Haleluya. Sijui kama nahubiria mtu. Sijui kama nahubiria mtu. Sijui kama kuna mtu anasikiza neno la Mungu. Haleluya. Mungu akaondoka, akahama kwa Sauli, akahama kwa hiyo nyumba ya Sauli, akahama kwa utawala ya Sauli, akaenda mahali pengine, akahama akaenda kwa kijana mdogo anaitwa Daudi, akahamia hapo, akawacha mfalme, akahama kwa mtu wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, ambaye Mungu aliona huyu anafaa nihamie hapa. Kwa sababu huyu mtu aliambiwa aende angamize Waamaleki, akakataa. Macho yake akawa na tamaa, tamaa nyingi ikawa kwa ndani yake. Unajua kuna vitu ambaye wewe hutaki kuacha, hata uhubiriwe namna gani wewe hutaki kuacha. Hata malaika akashuka hapa na kuhubiri, wewe kuna vitu wewe hutaki kuacha. Hiyo ndio utahukumiwa naye, na Mungu atahama ndani yako na kwenda kwa mtu mwingine. Haleluya. Ni kitu gani umejifichia? Hata ihubiriwe namna gani, wewe hutaki kuachana na hiyo maneno. Saul akasikia vibaya. Saul akaanza kutubu, akamwambia mtu wa Mungu, niombee msamaha kwa Mungu. Niombee msamaha kwa Mungu anisamehe kwa sababu nimetenda dhambi. Lakini mbeleni alikuwa anashindana naye, akimwambia nimetenda vizuri, akaambiwa hapana. Baadaye akaona ya kwamba kumbe nimetenda dhambi. Mungu akamwambia Samueli mtumishi wake kwamba nimemkataa huyu asiwe mfalme tena, kwa sababu amekataa kutii sauti yangu vile nimesema. Hapo ndio kuna shida kwa wanadamu, kutii tu vile Mungu amesema, kusikiza amri za Mungu, kusikia vile Mungu anasema. Hiyo ndio mwanadamu, ndio kuna shida hapo peke yake. Kusikiza Mungu na kutenda vile Mungu anataka, hapo ndio kuna shida, hapo ndio hukumu inakuja. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba mkisha nisikiza mimi ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, nisikilizeni mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa usipotenda mambo ya Mungu na kutenda sawasawa na mapenzi yake, kuna hukumu utahukumiwa, sababu hujatenda sawasawa. Sauli akapembeleza mtu wa Mungu amwombee, lakini akaambiwa Mungu amekukataa, usiwe mfalme tena. Samueli alipoondoka kwa hiyo mfalme, akalishika ile vazi lake. Alipoishika ikararuka, nguo ya mtu wa Mungu ikararuka. Akaambiwa vile hiyo nguo imeraruka na mfalme wako imeraruliwa, kwa sababu ukutii. Mungu akahama kwa hiyo ufalme. Akawa Sauli hana ndoto tena. Ndoto ikapotea, Mungu haongei naye. Anatawala lakini Mungu hayuko. Mungu hawezi mtokea katika ndoto kama zamani. Mungu akahama, akawa haoni ndoto tena. Asikii sauti ya Mungu. Ajui wa Palestina watakuja lini, Palestinians. Ajui maadui watakuja siku gani.
Hakuna mawasiliano na Mungu. Mungu akakata mawasiliano na huyo mfalme. Mpaka akaona wacha afike katika atafute mwanamke mchawi. Akaenda akatafuta mwanamke mchawi baada ya Samueli kufa, ili amuitie tena Samueli, ili Samueli aongee na Mungu. Kwa sababu Samueli alikuwa amekufa. Sasa akaona hana ndoto, Mungu aongee na yeye tena. Mpaka akaenda kwa mwanamke mchawi amfufulie Samueli tena, ili kama Samueli anaweza ongea na Mungu asamehewa. Na Samueli alikuwa amekufa miaka 2. Kaenda kwa mwanamke huyo, ile mwanamke akafanya uchawi. Akaita roho ya mtu wa Mungu aliyekufa. Sasa ile mwanamke akamwambia mfalme, ni ule kuna mtu anakuja kamevaa mavazi nyeupe. Akamwambia ni ule. Samuel akasema ndio hiyo, anakuja. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Roho ya Samueli nabii wa Mungu alipokuja akamwambia, wewe Sauli, mbona unanisumbua tena? Na nimelala, alikuwa amekufa. Roho yake ikakuja. Ulikataliwa na Mungu. Mungu alisema alikukataa wewe usiwe mfalme tena, mbona unanisumbua? Mungu akikukataa amekukataa. Mungu akiama kwako ameama. Na uchunge hapo, tuchunge hapo, Mungu asiame kwako. Asije akaama kwako, hakutaki tena. Chunga, tuchunge hiyo laini sana. Unaweza kuwa na mambo zako nyingi, lakini Mungu wakati atahama, utatafuta Mungu na hakuna, hata utaomba na hakuna. Kwa sababu ya mambo yako ambayo iko ndani yako, ile mambo ambayo umejifichia wenyewe. Na ndio Mungu atakukataa kwa njia hiyo. Akaambiwa ya kwamba unanisumbua nikilala. Mali alikuwa amepumzika katika kaburi, mbona unanisumbua? Mungu alikukataa wewe usiwe mfalme tena. Alafu Samueli akaenda. Siku hiyo ndipo Sauli alipokufa. Wadui wakakuja akamuua. Ndio mfalme Daudi ambaye Mungu alihama kutoka kwa Sauli akaenda kwa Daudi. Na ndio alipatikana kuwa mfalme mzuri sana, mfalme ambaye alikuwa anatii Mungu, na Mungu akakaa na Daudi, akatembea na Daudi, akakuwa na Daudi. Na ndio Daudi akasema, nilipoambiwa niende nyumba ya Mungu nilifurahi sana, kwa sababu alikuwa mtiifu katika nyumba ya Mungu, alikuwa anafurahisha Mungu. Ni ule ule tu tunaambiwa ya kwamba alikuwa anachezea Mungu mpaka nguo zikaanguka, kwa sababu roho yake na Mungu, alitembea na Mungu na alipenda Mungu sana na alitii Mungu vile Mungu anataka. Na ndio naona Daudi ameandika vitabu hapa. Ameandika kitabu cha Zaburi. Kwa sababu alikuwa anaimbia Mungu, kwa sababu alikuwa anapenda Mungu sana na alitembea na Mungu. Akamwambia Mungu siku nyingine ya kwamba nitajuaje huko mbele yangu ninapoenda kwa vita? Nitakapoona miti zinatingizika nitajua huko pamoja na mimi. Kwa sababu alitembea na Mungu na alikuwa rafiki ya Mungu. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wakati mmoja neno la Bwana likamjia, nenda ukamwambie yule Sauli ametenda dhambi, hakutii vile nilisema. Neno la Mungu likakuja kwa Samueli mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Akakataliwa, ufalme wake ikararuriwa kwa sababu ya kutotii. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu, kusikia Mungu na kutii sauti ya Mungu ni bora zaidi. Ni kitu safi sana. Ni kitu ya kupendeza mbele za Mungu wakati utasikia neno la Mungu na kutii. Haleluya. Mungu amesema ya kwamba ukaangamize dhambi, ukaangamize hiyo dhambi. Mungu amesema usitende maovu, usitende maovu. Lakini Roho wa Mungu atasikia ndani yako, huyu anakuja mbele yangu lakini bado nasikia sauti ya kondoo inalia ndani yake. Haleluya. Na mwingine nasikia sauti ya punda bado iko katika maisha yake. Nasikia sauti ya ng'ombe ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anasema, mbona nasikia sauti ziko ndani yako? Lakini Mungu alikuambia uangamize. Haleluya. Mungu alikuambia kwamba usilete ng'ombe, usilete mbuzi, punda. Masauti ni nyingi, hata ya punda iko. Kwa sababu hutaki kutumikia Mungu sawa sawa. Kwa sababu hujakata kauli ya kutumikia Mungu vilivyo. Bado una mambo zako tu. Haujetii Mungu. Mungu anasema kutii ni bora na kuasi ni kama mchawi, dhambi ya mchawi, kwa sababu wachawi hawana urithi kwa ufalme wa Mungu. Na waganga. Unajua watu wengi hawatakangi waganga watajwe kwa sababu ni marafiki zao. Sababu mambo ikiharibika twende kwa mganga. Hata wengine pengine wanaenda. Sasa ikitajwanga hiyo umeguswa ile kitu umeficha. Lakini maandiko yanakataa mchawi na mganga. Hiyo ni Mungu. Kwa hivyo kama bado roho yako iko huko, utoke huko kabla ya Mungu kukataa. Sababu wachawi na waganga wote na wenye dhambi wote watahukumiwa. Hakuna mchawi atabaki, hakuna mganga atabaki. Wote watahukumiwa. Na wengine wenu mlipoenda kwa mganga na mchawi, mlitoa sadaka huko. Na wakati umetoa sadaka huko kwa mganga, inaongea, hiyo sadaka huongea. Hiyo dhabihu ambayo ulitoa huko, ulitoa kwa ushetani, kwa shetani. Kwa hivyo inaongea. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba ucancel. Waambie Mungu nisamee na ninaharibu ile sadaka nilitoa kwa wachawi na kwa mganga. Zamani ulitoa. Kama ulitoa ng'ombe kwa mchawi ama kuku ama pesa, inafaa ucancel, uharibu hiyo. Umwambie Mungu ninatubu kwa ile sadaka nilitoa huko, isiwe inaongea huko. Kwa sababu mimi nimeokoka, ninaletanga sadaka zangu kwa kanisani na dhabihu zangu kwa kanisani, ninaleta kwako Mungu. Lakini ile ya zamani nimetoka huko. Unatamka nimetoka huko, ile ninaiangamiza ile, kwa sababu ile uliyotoa huko bado inaongea katika maisha yako. So wakati umeokoka na kutubu dhambi, na ukumbuke ile sadaka ulitoa, kwa sababu sadaka ina umuhimu yake, ili sasa ukae katika madhabahu ya Mungu. Haleluya. Amen. Ile ulitoa huko, ulitoa mahali pabaya, ukaiharibu hiyo sadaka, hata kama ni miaka ngapi, kwa sababu uongea katika anga. Sadaka uongea, hata ile sadaka mnaleta hapa inaongea kwa anga yako. Dhabihu yenye mnaleta kwa hii madhabahu inaongea tu, hata ifike miaka ngapi inaongea juu yako. Mungu anaona hiyo, anaongea tu juu ya mtu.
Kwa hiyo usifikiri ile sadaka mnatoa hapa haiongei. Ukitoa tu inaongea juu yako. Hata wakati mwingine ukiomba Mungu unamwambia Mungu atakumbuka sadaka zangu natoanga kanisani. Kumbuka fungu la 10 natoanga kanisani. Niponye kwa ugonjwa wangu. Nisaidie kwa hii. Na Mungu atakumbuka ile sadaka, atakumbuka ile unaleta hapa. Atakumbuka fungu la 10 yako. Haleluya. Kwa sababu yale unayotoa unaleta nyumba ya Mungu inakuwa ukumbusho kwa Mungu. Anaikumbuka. Wakati mwingine unaomba unamwambia Mungu, kumbuka yale mema natoa kanisani. Kumbuka kazi yako nafanyia kanisani. Kumbuka vile nimetoa sadaka. Kumbuka Mungu fungu la 10 zangu. Sasa Mungu nisaidie kwa hapa. Haraka Mungu anakusaidia kwa haraka sana kwa sababu umemkumbusha kwamba unamtoanga. Sadaka unayotoa ama fungu la 10 ama dhabihu ina harufu mbele za Mungu. Haleluya. Sasa sauri yako kama hutaki kutoa, wewe pimia tu Mungu ile unatoa. Pimia tu na wewe unapimiwa. Wakati unataka mahitaji utapewa tu kulingana na ile unatoanga kidogo. Kwa sababu unapimia naye atakupimia. Ukimtolea nyingi, unajua saa nyingine ukienda kwa benki kuomba loan kwa benki, anaangalianga vile una save pesa yako. Anakuambia hii yako inafaa kidogo sana kwa sababu savings zako ni kidogo. Lakini yule ako na mingi atapewa nyingi. Sasa hivyo tu ataka kwa Mungu. Vile unavyotolea Mungu na ndivyo unabarikiwa hivyo. Vile baraka yako tu inakuja. Yeah. Tunaomba, unapambana na maombi zingine natakanga kutoa. Unatoa dhabihu ndio maombi hiyo iende mbele za Mungu na upate mara moja. Haleluya. Maombi zingine inataka sadaka, inataka fungu la 10. Unatoa kwa akili na isikike. Wewe umeng'ang'ana miaka mingi unaomba, unaomba hakuna. Mungu asikii maombi yako, kumbe wewe ndio mwenye makosa. Haleluya. Wewe ndio hautaki kutenda vile Mungu anasema. Wewe umekuwa muasi kwa nyumba ya Mungu kama Sauli. Mungu amekuambia toa sadaka, hutaki kutoa fungu la 10, hutaki kutoa, unakuwa kama unaanza kukua kama Sauli. Kuja kanisani ibada zake hautaki kuja kwa sababu wewe umegaidi na umehesabiwa kama mchawi, dhambi ya mchawi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu moyo wako hauko na Mungu. Mungu alihama ndani yako. Akakwambia ya kwamba nimehama ndani yako. Wewe hauko katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutotii. Kutotii sauti ya Mungu. Ndiye akaambiwa ya kwamba ni heri kutii kuliko mambo yote. Heri kusikia Mungu vile anasema. Haleluya. Roho inasema ya kwamba jitakaze, jitakaze. Wewe hutaki kujitakaza. Mungu anasema ya kwamba jitakaze. Nenda mbele yangu katika maombi. Hutaki kwenda katika maombi, hutaki kuendelea katika maombi. Unaasi, unakuwa mtu ambaye hausikii Mungu. Sasa Mungu atakutoa katika ile ufalme wake kwa sababu hauwezi kutii na kutenda kazi ya Mungu. Haujasikia Mungu vile anasema. Haleluya. Haujasikia sauti ya Mungu. Naye Mungu akikaa anasikia sauti zingine zinalia ndani yako. Anasikia sauti ya kondoo, punda, sauti ya makuku. Nauliza, na hii ni naye ni nini? Nasikia jogoo kwa mtu, nasikia mbuzi zinakaa. Wewe unasema umetii Mungu na bado nasikia dhambi inalia ndani yako. Bado ninasikia hujatii, bado kuna sauti nyingi ndani yako. Anakuambia hapana. Anakuambia hapana. Nilikuambia angamiza yote. Kuna mambo umejifichia. Dhambi ya siri. Dhambi ya siri watu wamejifichia kama Sauli.
Hiyo dhambi ya siri ni wewe unajua ni kitu gani bado umeficha, lakini sauti ya Roho Mtakatifu itasikia, bado ninasikia ng'ombe na kondoo, sauti ndani yako. Na ndipo hapo ndio hukumu itakapotoka, kwa sababu hukulitii. Yesu Kristo anasema atakayeamini ana uzima wa milele, atakayeamini na kubatizwa ana uzima wa milele, amekuwa katika kiungo kipya, na hayo yote hujafanya. Haleluya. Na hayo yote bado hujafanya, lakini Mungu anasema ya kwamba yeyote atakayenitii kusikia sauti yangu, nitakuwa Mungu wake. Yeyote ambaye atakayenisikia, Mungu anasema nitakuwa Mungu wake. Haleluya. Mahali pengine inasema wote waliompokea, wote waliompokea waliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Wote waliompokea Mungu akapewa uwezo, waliotii sauti ya Mungu, waliosikia injili na kutii, wakawa watoto wa Mungu kwa sababu walitii sauti ya injili. Mungu atakusaidia sana ukiwa hapa na usikii neno la Mungu, kwa sababu kama huwezi kusikia hii, hata Samueli akafufuka kama vile alifufuka wakati wa Sauli, hautasikia. Hata akafufuka leo Nabii Samuel na akatokea kwa hapa, Samueli akifufuka atoke hapo pa akahubiri hapa, hamtasikia. Kama hamtasikia hii, atasema tu hamsikii neno la Mungu, nilikuambia usinisumbue, Mungu alikukataa, usiwe tena mfalme. Kama huwezi sikia injili, hata mtu, hata Yesu akasema hata Musa akifufuka hawatasikia. Kwa hivyo inategemea wewe na Mungu muko na uhusiano gani. Kuna watu watahubiriwa, Yesu akasema hata Musa akafufuka hawezi kusikia na kuhubiri tena. Mnamjua Musa yule aliyeongoza wana wa Israeli kutoka Misri akawatoa Misri mpaka kule. Huyu ndio naongea, Yesu akaongea habari yake. Hata Musa akafufuka. Kuna watu wana moyo ngumu sana, mioyo yao ni ngumu, hawezi kusikia injili kwa sababu hao ni wajehanamu, hawa ni wahukumu. Lakini watoto wa Mungu usikia Mungu na kuvunjika. Usikiliza Mungu na roho yao huvunjika. Daudi akasema ya kwamba Mungu yuko na watu ambao wamevunjika roho, roho iliyobondeka. Daudi akasema ya kwamba Mungu yuko pamoja na huyo mtu, yuko karibu na moyo ambaye iliyovunjika, broken heart. Haleluya. Na ndio Mungu yuko pamoja na hiyo. Lakini kuna watu ambaye mioyo yao ni ngumu, hata malaika akahubiri ni bure, kwa sababu wamehesabiwa katika hukumu. Lakini watoto wa Mungu wakisikia neno la Mungu, roho yao inavunjika, inavunjika, anabaki na roho ya nyama ambaye anaitika sauti ya Mungu na kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu hupenda moyo ambaye kama hiyo iliyovunjika, ambaye liae bahaba baba. Mahali pengine imesema, haleluya. Yaani Mungu anapenda mtu roho ambaye anasikia injili na kuvunjika na kusema Mungu amesema hivi, anasikia kuvunjika mbele za Mungu. Lakini kuna mtu ngumu mawe. Hata wakati watu wanabarikiwa, nguvu za Mungu zinashuka. Unakuta mtu tu amekuwa mawe, asikii hiyo kitu wale wanasikia. Watu wamebarikiwa sana, Roho Mtakatifu imeshuka kwa watu, ameshuka kwa uponyaji, ameshuka kwa kujaza, roho kujaza watu. Lakini ile mtu unakuta ya kwamba haoni lolote, hana maono yeyote katika nyumba ya Mungu, maono hakuna, hata hana dalili yoyote ya kuona Mungu hakuna, na yuko kanisani miaka mingi, yuko tu hapo kwa sababu amewekwa hapo. Hata Yuda Iskariot alikuwa anatembea na Yesu na hana maono yoyote, yeye alikuwa ya kupotea, na walikuwa na Yesu.
Yesu akasema, heri walio na roho safi, maana wataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Maana watamuona Mungu. Kwa hivyo si watu wote wa kutii sauti ya Mungu. Si unaona watu ni wewe peke yako uone ya kwamba umetii Mungu ama umefanya nini. Mungu yuko pamoja na wewe ama yuko pamoja na wewe. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Macho ya tamaa, macho ya anataka tena vitu ya dunia kama Sauli na wengine. Sasa unajua alipofika huko akaona hii ng'ombe ya grade. Sijui kama huyu mtu alikuwa ni Masai. Nafikiri Sauli alikuwa ni Masai wa Israeli, sababu wa Masai ndio anapenda ng'ombe na Wakalenjin. Sasa alipoona ile ng'ombe vile iko maridadi na maziwa nyingi, akasema hii hapana. Wakaenda kwa kondoo wamenona vinono vinono. Ilikuwa ni Masai wa Israeli huko. Kwa hivyo hapa hakuna Wamasai. Kenya si hata huko kulikuwa na Wamasai wengine. Masai moja ni huyo Sauli. Kapenda sana, kapendeza sana. Sema hii msiue hii. Lakini Mungu alisema uwaue wote. Ni kitu gani kinakupendeza ya dhambi duniani? Ni kitu gani bora zaidi ambayo unasema hata kama Mungu anasema hii sitawacha? Hiyo ndio inakuletea uangamizi kwa maisha yako mpaka jana. Hata kama ni kwenda kanisani, hii siwezi kuacha. Hata kama ni kuokoka, hii siwezi acha hii. Hapo ndipo hukumu ya mtu inakuja, kama Sauli vile alihukumiwa na Mungu akakataa Sauli kwa sababu ya kutosikia sauti ya Mungu, kwamba nenda uangamize chochote ambacho nimekutuma. Hapo ndio hukumu inakuja ya mwanadamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka usimame mahali ulipo katika jina la Yesu. Simama tu mahali ulipo. Simama tu katika jina la Yesu. Simama tu. Na wale wamesikia neno la Mungu, wale wana wa Mungu, watoto wa Mungu, ambaye wako na Mungu, wanatembea na Mungu, ambaye wako hapa leo, ambaye umenisikia mahali ulipo, nataka tu ushukuru Mungu. Ambia Mungu ni asante kwa sababu umeniokoa, na kama kuna jambo ambaye sijafanya, Mungu niwezeshe nikafanye. Nipe nguvu nikafanye yale unayotaka. Nisikuwe mtu mwasi, nisiwe ninakataa mambo yako Mungu. Ninatubu leo, nisaidie, niregeshe katika neno lako, ili niwe mtiifu na nikusikie wewe. Yale unayosema niweze kuyatenda. Nataka uende mbele za Mungu umwambie hivyo. Mwambie tu Mungu namna hiyo. Tembea umwambie Mungu, nakupatia hiyo nafasi katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, si mwanadamu. Angalia tu Mungu vile anasema. Mungu amesema hivi na sijetii, sijatenda vile Mungu anasema. Mungu unipe uwezo niwe mtoto wako, nikusikie tena, nisikie mausia yako, nisikie. Enda mbele za Mungu sasa. Kila mmoja wenu, kila mmoja aende mbele za Mungu. Kalilie Mungu. Kaambia Mungu ni kitu gani ambapo sijalitenda? Ni kitu gani hiyo ambaye Mungu yale nimebakisha Mungu kaondoa. Ambia tu akaiondoa. Mtu alilie Mungu sasa. Nisiwe kama Sauli. Nisaidie leo. Saidia moyo wangu. Saidia maisha yangu, ili nitende sawasawa na mapenzi yako, ili nikae sawasawa na wewe, ili nitende yale.
Mafuta ya beberu kuliko sadaka.
Yesu nitengeneze Baba, Yesu nitengeneze Roho Baba, chombo chako Baba, roho yangu ambacho itaweza kugusa sauti yako Baba.
Mungu nipatie roho ya kutii. Mungu akakupatia roho ya kutii Mungu, roho ya kusikia Mungu, roho ambayo inavunjika mbele za Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu nahitaji Baba, Baba, fanye Baba chombo chako Baba, roho ndani yako Baba, roho Baba, roho ya
Roho ya kusikiza Mungu, roho ya kubondeka mbele za Mungu na kusikia maneno ya Mungu, neno la Mungu, na kufanya sawa sawa vile Mungu ametaka.
roho ya kusikia Baba, roho ya kutetemeka Baba. Yesu, moyo wa kushinda Baba, ikawe Baba
Mungu akusaidie sana ukafikia kiwango hicho ambaye ya kusikia Mungu, ya kutenda sawa sawa na mapenzi yake, ya kusikia Mungu amesema nini na ukatenda hivyo, na ukakaa sawa sawa na mapenzi yake, ukakaa kama vile Mungu anataka, ukalisikilize sauti ya Mungu kama vile Mungu anasema, ukatumika katika nyumba ya Mungu.
moyo Baba, Yesu kaweze pendeza wewe Baba, kaweze Baba, kaweze kupendeza wewe Baba, kutengeneza Baba, neno zako Yesu katika Yesu, ondoe Baba,
Baba, ni asante, ni asante kwa sababu ya wema wako.
yoyote Yesu,
Nimekuinua leo, ninatukuza jina lako.
weze
Wewe usaidiaye wanadamu, uokoaye mwanadamu kutoka kwa dhambi, ninakutukuza na kuinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema, uponyaye magonjwa yote, uondoaye kila uharibifu ndani ya mwanadamu.
ikaweze sauti yako neno lako Yesu, ambacho ukanifungue tengeza
Baba, nimekuja mkononi mwako, ukanisaidie na kuniinua.
Baba, mkono ukaniwezeshe, ukaniwezeshe Roho Yesu,
Saidia watu wako na kuwainua katika jina lako Yesu. Ukasikize maombi yangu, ukanisaidie nitoke kwa yale ambaye ni mabaya, ukanipe Roho Mtakatifu, ukanijaze na Roho Mtakatifu, ili nikae sawa sawa na wewe, nikae kama vile Bwana unayotaka, nikae kwa mapenzi yako, nitii wewe Bwana, nikutumikie kwa kanisa lako, nikae katika neno lako, uwe pamoja nami, ukanihesabu katika ufalme wako, nihesabiwe katika haki, katika neno lako Mungu.
Yesu Baba, katika shika sauti Baba, sauti Baba, sauti Baba, Yesu ndani yako Baba, sauti Baba ya kupendeza wewe, sauti ya neno lako sauti yako Yesu, ondoe Baba, nishue Baba Yesu,
Baba, nisaidie na kuniinua.
Baba, kama
Asante Yesu, asante maana uko pamoja nami.
kafungua Yesu,
Nimekuinua sasa, karibu sasa katika maisha yangu.
soma Baba
Umwambie karibu kwa maisha yangu, nisaidie, niokoe na yale maovu.
ndani yako yale yatokwe yaliyo ndani yako Baba, yaondoe kwa njia yaondoe,
Mwambie tu akuokoe, niokoe sasa, niokoe kwa yale nimetenda, niokoe mimi, niokoe sasa Yesu, ili niweze kustahili katika ufalme wako, ufalme ambayo inakuja, ufalme ambayo tunaitarajia hivi karibuni.
yatakase takasa Baba Yesu, kupendeza yaondoe
Nisaidie Bwana, usiniache.
weze
Mwambie usiniache kwa ufalme wako, maana unakuja, maana utatenda, katika jina la Yesu.
itakuwa roho yako Yesu Baba, fanya ikaweze Baba,
Asante Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tumpe Yesu sadaka nzuri.